Watu wangu, sijui kama mmeona hiyo story ya huyu msichana ameshikwa pale Moyale na drugs in a worth 1 million. Drugs yenyewe ilikuwa ni 300 grams. So nataka tuongelee story ya huyu msichana kidogo tu. Msichana mwenyewe anaitwa Jane Njeri Muigai, ako 28 years old. So huyu msichana amepatikana pale Moyale ameshikwa na drugs aina ya cocaine in a worth 300 grams. Na hii msichana mwenyewe, kitu ambayo inashangaisha watu ni jinsi alivyokuwa ana transport this drug, kwa sababu amekuwa ameficha hizi drug kwa his private parts. Najua hata hapo umeshangaa hata wewe. Amekuwa ameficha hizi drugs, anazitransportia kwa private parts zake, na ameshikwa pale Moyale, saizi ako police station. Kitu ambayo imepelekea huyu msichana kushikwa ni polisi pale kulikuwa na inspection ya mabuses. Wakati sasa watu walikuwa na inspectiwa kwa mpaka, ndo wakanotice huyu msichana venye anashuka kwa gari, kuna venye anatembea ni kama, we imagine that roll. Do you imagine that roll? Enye nakuonyesha this roll in that thing. Wonder, wonder. So alikuwa ameficha bonge la stuff hapo hivyo, na ndo maana ikapelekea venye alishuka akitembea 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 hivi, anatembea ni kama mtu, sitaki kumalizia hapo ndugu yangu. Ndo polisi wakanotice, ai, huyu msichana lazima kuna kitu inamsumbua ama inamdisturb on down sea. Na hapo ndo wakaanza msako, wakaita msichana polisi, msichana akakuja kumfanya msako. Na hapo ndo maajabu ilipatikana, kwa sababu walipata huyu msichana amesindilia hiyo machine venye inatoshana hivi venye unaiona. Hata alipigwa na butwa, alipigwa na shock, si ati ilikuwa imewekwa hapa juu. Interior. Na inasemekana mzigo wenyewe ilikuwa inasafirishwa inaenda kuvukishwa mpaka, na ilikuwa ina worth 1 million, maana ni 300 grams ya cocaine. So cocaine ni drugs fulani ambayo unapata watu huwa wana struggle sana kuisafirisha. That's why unapata inauzwa very expensive, na unapata unashindwa even after many people kushikwa, watu wanashikwa na wanajua hatari ya kusafirisha hii madawa. There is still this business going on daily every hour here in Kenya. Bado tu hizi vitu zinasafirishwa, na siku hizi sasa imeanza kutumika ladies, our ladies young 30 years, our ma Gen Zs wenye they want money, they want quick, wanataka tuseme nini, kuomoka ya haraka, wanataka kujiita a independent girl, a independent young woman, a billionaire, mtu ana make do mob, unaona? Ndio anashikwa na hizi maskando kibao, kwa sababu unapata huyu mtu ni mdogo but anataka ku gain rich, kukuwa na do mob, kupiga party after party, unaona? Ndio maana unapata inapelekea hao madem kushikwa sana wakisafirisha hizi madawa. Hiyo video imestua watu sana, kwa sababu we don't expect kuna Mkenya mwingine atashikwa kwa scandal ya kusafirisha dawa za kulevya. Hii ni baada ya ile story iliyapenianga Nduta kule Vietnam, na ile story iliyapenianga yule wale wengine. So tulijua at least for now kuna Wakenya washajifunza kitu. Kuna this our young generation lady washajifunza kuna biashara ambaye ni chafu sana na inatisha. Na kitu cha kustajabisha huyu msichana mwenye ameshikwa leo ni kwamba kumbe hiyo madawa alikuwa amepewa si zake, ni madawa alikuwa amepewa na mtu aende amuuzie. Kwanza si Mkenya, mbali ni mtu kutoka Nigeria alikuwa amempatia hizi madawa aende azisafirishe azipeleke nchi za nje zipigwe bizna, na deal ilikuwa akifikisha hizi madawa angepewa 100,000. Kama ingekuwa successful angepewa 100,000. Na msichana mwenyewe asha confirm, amesha confess huyu Jane Njeri Muigai kwamba si first time yake. Huyu ni mtu anapiga hizo deals, ni mtu anakuanga drug trafficker dealer, yani ni mtu anasafirisha hizo madawa. Sasa kama ni drug dealer unampatia hiyo contract, anasafirisha. Anasafirishia dawa na kufikishia mzigo, unampea do.
Anyway guys, thank you so much for watching. Kama huja subscribe, ningependa nikuombe hit pale notification bell. Ningependa nikupigie story mrefu zaidi, lakini guys mnasikia kuna mvua inanyesha sana kibao. So guys, hope mmesikia hii voice ama voice iko loud and clear. And anyway guys, subscribe, like and share the video. Goodbye.